Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. Kama wewe uko hapa for the first time, karibu tena. Hapa tunapika mapishi rahisi na haraka na matamu pia. So leo tuna pishi la honeycomb ama mzinga wa nyuki in other words, ama in Kiswahili. So hapa niko na unga wangu wa ngano, hapa niko na maziwa yangu kikombe kimoja, niko na hamira, niko na ice cream flavor, niko na Blue Band yangu ya kupima hapa. Napenda kutumia Blue Band ya kupima nzuri kwa kubekia. Niko na yai langu na niko na iliki hapa ama cardamom, then niko na cheese zangu hapa. So tutaanza kuchanganya hizi vitu vote nikande, alafu tutaona process yake. Nimeweka ingredients zangu zote hapa, nimeweka na sukari kidogo. So tutaanza kukanda. Nitamimina maziwa yangu.
Yay. Mommy,
Nichanganye unga. Unga wangu tayari huu nimeukanda kwa ingredients zote nilizotaja, ukiona unga laini. So nitaanza kukata madonge madogo madogo nikiweka ndani cheese zangu, kisha nitapanga kwa tray vizuri, tusubiri ziumuke, halafu ndo tutachoma. Honeycomb zetu tayari hivi zimeumuka, tutazi egg wash alafu ndo tuchome.